Jina naitwa Charles Ngombele, ni mtaalamu na msaidizi wa mhandisi au meneja wa RUWASA wilaya ya Mpwapwa. Kwa ufupi, RUWASA inaendelea kutekeleza jumla ya miradi mingi kwa ajili ya kuondoa changamoto za huduma ya maji vijijini, na mpaka sasa hali ya upatikanaji wa huduma ya maji imeshafikia asilimia 58.15 kutoka tofauti na asilimia 32 iliyokuwepo mwaka 2014. Kwa mwaka huu RUWASA imepanga kutekeleza jumla ya miradi zaidi ya mitano ikiwemo miradi ya ukarabati katika vijiji vya Chipogoro, mradi wa upanuzi wa miundombinu ya maji kijiji cha Soko Idilo, kuna mradi wa uchimbaji wa kisima kirefu kijiji cha Godegode. Pia tumepanga kujenga miradi mipya katika vijiji vya Chinyika, Mlunduzi pamoja na Kazania. Lengo ni kuendelea kutatua changamoto za upatikanaji wa huduma ya maji vijijini na kuwapunguzia adha akina mama na watu kwa ujumla ya kutumia muda wao mwingi kutafuta maji badala ya kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo RUWASA imejipanga ili kutatua changamoto kwa kila hatua, ni kuhakikisha adha ya maji inaondoka kabisa, lakini na kupunguza changamoto.
Vingapi ambavyo kwavyo vinapata maji safi na salama, lakini vijiji vingapi ambavyo kwavyo vinapata maji yakisio maji safi na salama?
Kwa wilaya ya Mpwapwa tuna jumla ya vijiji 113, na kati ya vijiji hivyo jumla ya vijiji 64 ndio vyenye huduma ya maji safi na salama, na vijiji vilivyosalia wananchi wake hawapati huduma ya maji safi na salama. Na kwa ujumla tunahudumia watu ambao wanapata huduma na huduma ya maji safi salama na salama ni watu 187,750, pungufu ya watu kati ya watu 320,000. Hivyo unaona kabisa kwamba kuna kazi kubwa ambayo itakuwa ifanywe ili angalau tufikie asilimia mpaka 85 ya upatikanaji wa huduma ya maji na salama maji safi na salama vijijini.
Asante.
Kimsingi RUWASA imekuja na sheria mpya kwa ajili ya kudhibiti na kuhakikisha miradi ile inayojengwa inakuwa endelevu. Kwa hiyo kuna sheria mbalimbali ambazo zinadhibiti na kuna adhabu ambazo zinaweza zikatolewa kwa mtu ambaye atathibitika kuharibu miundombinu ya maji, na miradi hiyo inaendeshwa kwa vyombo maalum ambavyo vimeundwa. Kazi ya vyombo hivyo ni kukusanya mapato, kuhakikisha kukusanya mapato na zile fedha zinazopatikana ni kwa ajili ya kuhudumia mradi uwe endelevu, kulipia gharama za umeme, gharama za uendeshaji, gharama za kulipa wataalamu mbalimbali ambao watakuwa wanahudumia miradi hiyo. Na pia kuna sheria mbalimbali ambazo zipo. Kuna adhabu. Uharibifu wa miundombinu ya maji ni hasara na umekuwa umegharimu sana miradi mingi ambayo mingine haifanyi kazi, mingine imekufa. Kwa hiyo kupitia sheria namba 5 ya mwaka 2019 tumefafanua adhabu mbalimbali, zinaanzia faini ya shilingi 500,000 mpaka milioni 15 au vifungo au vyote kwa mara moja. Kwa hiyo tunawaasa wananchi wakishapewa hiyo miradi waitunze na kila mtu awe mlinzi wa miundombinu ya miradi ya maji.